Bwana ni nuru yangu, nikuogope nani? Yeye ni ngome ya maisha yangu, sitahofu mimi yeyote. Neno moja nimetamani, nalo nitazamia, nikae nyumbani mwake Bwana na kumtazama milele. Wajapo maadui zangu kuniandama watajikwaa, nijapozingirwa na majeshi, sitahofu mimi moyoni. Neno moja nimetamani, nalo nitazamia, nikae nyumbani mwake Bwana na kumtazama milele. Msaada wangu hutaniacha kamwe. Wazazi wajaponiacha mimi, wewe Bwana wangu kimbilio. Neno moja nimetamani, nalo nitazamia, nikae nyumbani mwake Bwana na kumtazama milele. Neno moja, neno moja nimetamani, Wa milele.
Pigie Bwana makofi mazuri. Asanteni waimbaji kwa huo wimbo mzuri sana. Leo tuelekeza mahali ambapo ni pazuri kwa kuwa nyumbani mwa Bwana, tuweze kukaa huko na kutazama milele. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tuko pahali pasawa, nyumbani mwa Baba. Nyumbani mwa Baba kuna mazuri, kuna baraka. Amen. Nashukuru Bwana kwa nafasi ya kuweza kushiriki neno lake mchana wa leo, na ni maombi yangu na tumaini langu ya kwamba kila mmoja wetu atapata sehemu lake. Ule ujumbe ambao Bwana ameweka moyoni mwangu kwa ajili ya siku ya leo ni kuhusu kufurahi katika janga au kufurahi katika dhiki, kufurahi wakati ambao kuna hatari au ni nyakati ambazo ni mbaya, kuweza kuwa na furaha. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya wale ni wageni, wacha nijitaje jina na hata pia kwa wale ambao watatuangalia kwa mitandao. Naitwa Faith Muhoro, nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mke wa mchungaji wa hili kanisa, tunahudumu pamoja mahali hapa. Kwa hivyo karibuni sana waweze kusikia kutoka kwa Bwana, na ningetaka tukaweza kuangalia kitabu cha Habakuki, Habakuki 3, tutasoma mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Biblia inasema hivi: maana mtini hautachanua maua, wala mzabibuni hamtakuwa na matunda. Tawi ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu yangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Na tukaombe. Baba, twasema ni asante kwa neno lako, na nakushukuru kwa nafasi ya kushiriki neno lako. Bwana, ninaposimama mbele ya watu wako, naomba ukaweze kunipa neema ya kuwasiliana na wao, kila mmoja wetu akaweze kupokea kutoka kwako. Wacha nikaweze kuwa sauti yako Bwana, wacha ukanitumie kwa utukufu wa jina lako, sifa na utukufu zikaweze kukurudia, nasi Bwana tukaweze kubarikiwa. Tusema ni asante, tukuze, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Kama vile nilitangulia kusema, neno letu kwa siku ya leo ni kuhusu kufurahi. Wakati mambo ni mazuri, kufurahi ni rahisi sana, yaani hata inakuja tu. Wakati mambo ni mazuri, automatically, yaani inatokezea tu. Kila mmoja anafurahi, kila mmoja anatabasamu, kila mmoja ana kicheko. Bwana asifiwe. Lakini wakati kuna shida, wakati mambo ni magumu, hasa wakati ambaye matarajio yetu na matamanio yetu imekosa kutimia, huwa si rahisi kufurahi. Na ndiyo Bwana siku ya leo akaamua kutukumbusha umuhimu wa kufurahi hata kama mambo hayaendi Vile ambavyo tunatarajia au vile ambavyo tungetaka. Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua kila mmoja wetu katika kazi zetu na katika mipangilio yetu huwa tunatarajia mema, huwa tuna matarajio ya matokeo. Kama ni vile mwanafunzi akiwa kule shuleni, wakati anasoma, wakati anaenda class, baada ya nyingine, wakati mwingine kuamka usiku kusoma na kujibidisha, ni ili akaweza kupita mtihani wake. Bwana asifiwe. Kama ni mkulima, kama vile ninaona huyu nabii Habakuki alikuwa ni mkulima, ijapokuwa pia alikuwa ni nabii, sababu anazungumza juu ya mazao ya shambani. Anasema hata kama mtini hautachanua maua. Bwana asifiwe. Na tunajua mti kuchanua maua, hata hapo ni kujitayarisha kufanya nini? Kuzaa. Amen. Kuzaa matunda. Usipochanua maua kumaanisha hakuna matunda. Njia ya rahisi ya kusema hakuna matunda. Alikuwa ni mkulima, na hata anazungumza juu ya kondoo. Kwa hivyo alikuwa anafuga ng'ombe na pia analima shamba, na alikuwa na vile vile hata hapa kwetu wakulima wana matarajio. Mtu anachimbua shamba lake, anatengeneza, kama ni kunyunyizia maji, anatafuta ile mbegu nzuri, ni sababu ana matarajio ya kufanya nini? Ana matarajio ya kuvuna wakati utapofika, sababu kila aina ya mazao iko na wakati wake. Vile vile kama ni mwalimu, kuna mtu ametaja hapa, mimi ni mwalimu kweli, na mwalimu nakwambia, akifundisha na kufanya bidii, anatarajia wanafunzi wake wakaweza kushika na kupita. Wacha nikwambie, wakati mtihani umetokezea na wanafunzi wameanguka, sio tu mwalimu, mwanafunzi ako na huzuni, hata mwalimu, kwa somo lako ndio watu unasikia vibaya, na unaona ile kazi yote ulifanya, ile juhudi yote, ile research yote ulifanya, vile uliwashindilia, hilo unasikia vibaya. Bwana asifiwe sana. Na tunaishi katika nyakati ambazo zina what we call in English a lot of uncertainty. Yaani tunaishi nyakati ambao huwezi kusema kwa hakika hiki kitatokezea, sababu kuna mabadiliko mengi ambayo inaonekana, hasa mabadiliko ya hali ya anga. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Sababu kama ni mkulima analima, alafu sasa kama juzi kumekuwa na mvua mkubwa, kuna watu ambao mimea yao imeharibiwa. Kama ni wanabiashara vile vile, janga zingine zinatokezea. Kwa hivyo tunaishi katika hizo hali, lakini swali ni wakati tunajikuta katika hali ambazo hazipendezi hivyo, hali ambazo ni ngumu, hali ambazo hatukutarajia, zile ndoto zako hazikutimia, yaani ni kama uliota mchana, yaani hakuna chochote. Wakati matarajio yako haitimii, mambo ile ulikuwa unatarajia haikui, maombi yako haijibiwi, ulikuwa unaomba, hata huduma yako, wakati mwingine hata katika nyumba ya Bwana unafanya huduma, labda wakati mwingine huwa unatarajia jambo fulani kutoka kwa Bwana na haliwi. Hata sasa kama tunajenga, unaweza kusema umetoa, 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 na maandiko zinatuambia tutoe na tutapewa. Bwana asifiwe sana. Na ni kweli, na inasema kwamba tukitoa hatutakosa. Alafu tena wakati mwingine unajikuta katika hali ya kukosa. Swali ni wakati haya mambo yanatupata, tunayachukulia kwa njia gani? Tunafanya jambo gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Ningetamani kama mngelijibu, mniambie ni nini inafanyika au mnafanya kitu gani wakati unajikuta katika hali ambao yaani ni kama huna mwelekeo, ni kama mambo yako yote yamezama, ni kama mambo yako yote haiendi, hakuna kitu kinakuja sawa. Unafanya nini? Bwana asifiwe.
Wacha niwaambie, wakati mwingi tunakata tamaa, yaani unakata tamaa, na ndio unaona watu wengine hata wanajiua. Mtu ameanguka mtihani au hakupata ile alama alitaka, anajiua au anajifanya kitu ambacho hakifai. Mtu anainukia mwingine. Kama ni ulikuwa unaomba na unaomba unaona maombi yako majibu haikuji bila ulitarajia, unakosa tumaini na Mungu. Unamhesabu Mungu ni kama ambaye si wa kweli. Unaona ni kama Mungu ni ambaye ako na mapendeleo. Mbona alifanyia yule? Mbona alibariki yule? Mbona yule alijibiwa? Mbona haiko? Mbona tu ni mimi? Wacha nikwambie, ukiangalia mambo yako ambayo haiendi sawa, utaweza fikiri ni wewe peke yako. Kila mmoja anaona mbona inakuwa hivi na mimi. Lakini ukienda uzungumze na jirani yako, na naye pia mbona iko hivi na mimi. Bwana asifiwe sana. Sababu kila mmoja wetu ana kifurushi chake. Kila mmoja wetu ana kifurushi chake. Hadithi ikasikia hadithi ya Mungu wa mahali ambapo Mungu alienda akaweka, akaambia watu waweke mashida yao. Kila mmoja akapeleka zake akaweka. Ni hadithi tu hii. Kila mmoja akapeleka zake akaweka. Alafu akaambia sasa kila mmoja aende achukue ya mwenzake ambao ni bora kuliko ya. Walipoenda kila mmoja anachukua ya. Kwa nini? Mungu hupima na anajua ni kipi kinakutosha na ni nini gani kinanitosha.
Inamtosha.
Na kila mtu kumbe huyu iko hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati unapitia dhiki na mahali na mambo ambayo ni magumu, vile tulivyo kama wanadamu, wakati mwingi ni kuona ni kama ni wewe tu peke yako, ni wewe tu peke yako, na unaweza hata ukahesabu kama Mungu anakuonea, lakini la, Mungu hakuna wakati anatuonea. Mungu anatupenda tena na upendo ambao hauna kipimo. Bwana asifiwe sana. Mungu anatupenda tena ambao na upendo ambao hutegemei vile tulivyo. Bwana asifiwe. Sababu kama angekuwa anapima yale nafanya na vile nilivyo, singestahili. Hakuna hata mmoja wetu anastahili. Praise the Lord. So wakati mwingine tunakosa tumaini, tunakufa moyo, tunakosa tunatupa imani ndani ya Bwana. Hata kama ni huduma unaacha wakati mwingine, wakati kuna wengine hata wanaacha kuja kanisani na mambo kama hayo. Hata wakati mwingine tunaanza kulaumu wengine na kuona ni kama wao ndio wamefanya tu jipate vile tulivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna tofauti ya vile sisi kutenda na vile Habakuku alikusudia. Habakuku kama vile tumesema alikuwa ni nabii wa Mungu, na kwa hiyo alikuwa na uwezo au alifanikiwa kufahamu mambo hata kabla hayajatokezea. Bwana asifiwe sana, kama nabii, na akaona nyakati ambazo zinakuja ambazo zitakuwa ni ngumu sana kwa wana wa Israeli, na akatabiri, lakini akajitia moyo. Bwana asifiwe sana. Na mchana wa leo ningetaka tukajitie moyo na haya maneno ambao alisema, sababu yeye alipoona vile hali itakuwa, alijipa moyo na akakawa na msimamo, na hivi ndivyo alisema, hata kama mtini hautachanuka, hata kama zabibu hazitakuwa na matunda, hata kama ng'ombe, hapa wamesema ng'ombe, ile fashion tumesoma, lakini naamini walikuwa na mbuzi na kadhalika, walikuwa na hata mbuzi kule kwa zizi hakutakuwa, yeye atafurahi ndani ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Alichukua msimamo. Na wapendwa, ni sababu nyakati tunaishi ni za mambo mengi, na huwezi ukasema kwa hakika itakuwa hivi kesho au kesho kutwa, mwaka utaokuja, 10 years to come. Hujui what awaits you, hujui ni mambo gani yatakupata. Ni vizuri kuchukua msimamo na mapema.
Yeye akasema hata kama mtini hautachanuka, hautachanua maua, wala mzabibu hautakuwa na matunda. Bwana asifiwe sana. Ni hivyo vile tu, mtini hauna matunda, mzabibu pia hauna matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, yaani ile kazi yote amefanya kutunza mzeituni pia itakuja kuwa bure, kumaanisha pia hakutakuwa na matunda. Wala mashamba hayatatoa chakula. Yaani wacha hii miti ya matunda, hata mashamba kule amepanda gari na chakula zingine pia huko kukose. Yaani aliona kiangazi kubwa. Wala vibanda hamtakuwa na kundi la ng'ombe au kondoo. Si haya mambo tumeyaona, tumeona kiangazi hapa kwetu, mimea inakauka, nyasi inakauka, watoto wanakauka. Ah, sorry, sio watoto. Bwana asifiwe. I meant mimea inakauka, kila aina, nyasi inakauka, mifugo yetu inakosa chakula, hata wanyamapori wanakufa. Tumeona hizo hali, si ndio? Wakati ule mwingine tena ni mafuriko inakuja, manyumba inaporomeka, si ndio? Inaporomoka. Bwana asifiwe. Kama nyinyi hapo, wale watu wanatoka kule kuna milima, unakuta umeteremka 10 feet down, hadi imeenda. Na sio tu hapa kwetu, juzi kumekuwa na Nepal, kumekuwa na earthquake. Yaani janga hutokea. Sasa yeye akaona hii drought na akajua hapa hakuna chochote, lakini yeye msimamo wake ukawa hata kama itakuwa hivyo. Nataka tuangalie verse 18. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Bwana asifiwe sana. Huo hapo ndipo ujumbe wetu wa siku ya leo, ya kwamba alisema kwamba hata kama haya yote yatakuja kuwa, atamfurahia Bwana na atamshangilia Mungu wa wokovu wake. Wapendwa, kile kitu, kila jambo ambayo inaweza kutupatia furaha na shangwe ndani ya mioyo yetu wakati wote ni kujua kwamba sisi ni waokovu, wokovu wa Bwana ndani yetu, kujua tumeokoka, kujua sisi ni wana wa Mungu, kujua sisi ni warithi pamoja na Kristo wa ufalme wa Mungu. Hilo tu ndilo jambo ambalo linaweza kutupa furaha ambayo haina conditions, yaani furaha ya wakati wote. Kwa nini? Haya mambo mengine yote ni ya muda. Bwana asifiwe sana. Haya mambo mengine yote inaweza ikatuponyoka, inaweza isitimie, inaweza isitufaidi. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wazazi unaweza ukalea watoto ukawafanyia nini na hii na kile, alafu sasa wakienda zao hata wakumbuka walikuwa na mama. Au it is happening. Tunaiona ikitangazwa wakati mwingi, yaani mambo ni kama hakuna kitu ulifanya. Haya ya hapa duniani ni ya muda na faida yake ni ya muda, na ni sababu sisi sio tunasema kila jambo, kuna waamuzi ambao unatupita, basi inaweza pia hata tukiona imekuja karibu isitufaidi. Wapendwa, ya hapa duniani sio ya kutufurahisha, lakini ukijua umepatanishwa na Yesu, ukijua umeokoka, ukijua wewe ni mrithi wa ufalme, basi una sababu ya kufurahi katika kila jambo, katika kila hali, kwa wakati wote. Ni sababu mwishowe utarithi ufalme. Amen. Na hapa hata wewe uko kwa Mungu. Kwa hivyo mambo ya hapa isifanye tukaweza kupoteza imani yetu katika Bwana. Napenda mwimbaji alipoimba Akasema yote chini hapa ikiisha, Mwokozi atanitosha. Haya ndiyo maneno Habakuku alisema ya kwamba hata hapa kawe mambo haya yote yatafanyika, yeye atafurahi na kushangilia wokovu wake, sio tu Mungu, Mungu wa wokovu wake. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu ningekwambia kama uko hapa na utajuana na Yesu, kama wewe hujaokoka, basi huna mahali pa kushikilia, sababu pia tunaimba tukasema kwake Yesu nasimama, kule kwingine ni salama, kule kwingine hakuna usalama, kunaweza kukaponyoka wakati wowote. Na kwa hivyo wapendwa, ni vyema tukaweke tumaini letu kwa Bwana, ili haya mengine isipokuwa haitatudhuru sana, haitatuweka chini. Amen. Habakuku akachukua msimamo, nasi ni vyema tukaweza kuchukua msimamo. Lord.
Amen.
Habakuku hakubabaika, imani yake ilibaki thabiti, imani yake kwa Bwana, kujua ni mwokozi. Na ni vizuri wapendwa, ukipatwa na jambo ujue dunia haijafika mwisho, bado kuna kesho. Kuwa mtu ambaye ako na tumaini, ujue kuna kesho. Mungu bado ako na kesho atakutendea. Mstari wa 19 Habakuku alisema hivi, Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye